So yes, Mazingira Day 2025. Hii siku iko na historia ndefu. Zamani kidogo ilikuwa ikiitwa Moi Day, ikaja ikaitwa Huduma Day, na sasa hii ni Mazingira Day. A good thing, right? Zamani tulikuwa tukiambiwa kwamba misitu inaleta mvua na vitu kama hivyo, na kulikuwa na misitu mingi by the way. Siku hizi miti tumekata karibu yote, like hatujali sana mambo ya mazingira ama miti. So kuwa na siku ya leo ni siku mzuri, but pia kitu ambayo nimependa zaidi na Mazingira Day 2025 ni ile ya kuhakikisha kwamba watu wanapanda miti ya matunda, fruit trees. I think that one is one of the best ideas because most of the time, like the last 2 years during this Mazingira Day celebration, watu wamekuwa tu wakiambiwa pandeni miti, pandeni miti. Now you realize that watu wanaenda kupanda miti ukweli, kuikuza ndio balaa, because sasa nani atakuwa akimwagia maji, nani atakuwa akishughulikia? I'm sure most of the trees ambazo zilipandwa mwaka juzi, mwaka jana, kwa siku kama ya leo ukizitafuta pengine itakuwa ngumu sana kuzipata, kwa sababu kule kukuza imekuwa shida. Lakini kwa fruit trees kama siku ya leo nafikiria itakuwa jambo zuri, imekuwa jambo zuri kwa ufupi, sababu pia wanafunzi, kwa sababu mingi pia ilikuwa inapandwa kwa mashule, so you can imagine wanafunzi wengi wanapopanda ile miti ya matunda inakuwa rahisi kwao kuweza kuitunza, kwa sababu wanajua watapata matunda wao wao. Walimu pia najua watakuwa na msukumo mkubwa sana, kwa sababu pia najua vile ambavyo wanaweza kufaidika hapa na pale, si unajua tena. So I think, yeah, it's a good idea na ni vizuri sana wakati tukifikiria agenda kama hizi tujaribu kuangalia as we are moving towards the 15 billion target, tuangalie pia ni miti gani ambayo inaweza kutusaidia, tunaweza sukuma, lakini pia watu wasikuwe na uzito sana wa kuona kwamba hii pengine naifanya lakini pengine sitapata faida na vitu kama, because unajua miti mingi sasa mtu anafikiria sawa, pengine mbao itapatikana baada ya muda gani? Lakini sasa kwa fruit trees najua ni kitu ya some months zingine tayari zishaanza, mshaanza kuvuna. So I think it's a good idea. Wale ambao hawajaweza kupanda pengine kwa mashule ama pale popote, hatujachelewa, hatujachelewa. If we can make a point of maybe hata kupanda hata mti mmoja tu kwa compound yako ama pale popote, itakuwa bora zaidi, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya vitu kama hizo. Target ya 15 billion iko mikononi mwetu. Tuingilie kati, tunatufanye mambo, tutafika tu pale. Happy Mazingira Day 2025.